Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu Najla's Kitchen. Na leo nimekuja na upishi wa labania ambazo mwisho wake zitatokezea ziwe kama hizi. Labania hizi ni tamu, ni tamu sana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua. Karibuni tujifunze. Katika pani yako utapima maji kikombe kimoja na nusu. Kisha utaweka sukari kikombe kimoja na nusu. Kipimo cha sukari na maji ni kikombe kile kile ndicho pimia maji. Kisha tutaweka rangi ya orange kiasi na vanilla. Utauacha mchanganyiko wako utokote mpaka unate. Kisha ndo tutaendelea na hatua ya pili. Sukari yako ikishaanza kunata kama hivi, utaweka mafuta kijiko kimoja. Sukari yako inafaa inate iwe kama hivi. Utafuatilia na kuweka maziwa yako ya unga. Utaweka polepole ukikoroga. Maziwa ya unga nimepima kikombe kimoja na nusu, kama kile kile kikombe nilichotumia kupimia maji mara ya kwanza. Utaacha mchanganyiko wako upikike katika moto mdogo mdogo, ukoroge hivi hivi, usiachilie mkono wako kwani zitaungua chini. Labania zetu ziko tayari kama mnavyoziona zinaachia kwenye pan. Hakikisha umetayarisha mahali kwako ambapo utakatia labania zako. Utapaka mafuta chini ili zisishike chini wakati wa kuzikata. Hakikisha umekipaka kifimbo chako mafuta utakachokandia kwenye labania zako. Utazikanda kama hivi, zisiwe nene sana. Tushazikanda sasa, tusubiri zipoe ndo tuzikate labania zetu. Labania zetu zishapoa, sasa hii ninakata. Utakata shapes zile unazopenda wewe. Tushamaliza, labania zetu ziko tayari kama mnavyoziona. Ni tamu na ni tamu sana. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoziposti kila wiki. Asanteni na kwaherini.